Mkuu wa wilaya ya Tanga Japhari Kubecha amewataka wavuvi na viongozi wa soko la samaki Deep Sea kuhakikisha maeneo ya soko hilo yanakuwa safi na kuondoa takataka wanazozalisha zisiingie baharini. Kubecha ameyasema hayo wakati wa zoezi la usafi katika eneo la soko la Deep Sea, ikiwa ni kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo wananchi wa jiji la Tanga walijitokeza kufanya usafi katika soko hilo.
Kuwashukuru sana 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 sana. Waswahili wanasema shughuli ni watu, bila watu hakuna shughuli. Kwa hiyo msingejitokeza tusingeweza kufanya tukio hili. Kwa mimi nawapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Mmefanya mambo mawili: moja, mmekimbia; mbili, tumeshiriki kufanya usafi. Na lengo la shughuli yetu ya leo ilikuwa ni mambo mawili. Moja, kumwenzi baba wa taifa. Kama wilaya tumesema tufanye tukio hili katika kuenzi mchango wa baba wa taifa katika siku hii ya kumbukumbu ya kifo chake. Hapo vipi? Hapo sawa. Kwa hiyo tumemwenzi baba wa taifa kwa kuhakikisha mazingira ya bahari yetu yanaendelea kuwa safi na salama kwa kufanya usafi wa nguvu ambao tumeshiriki toka asubuhi. Niombe zoezi la usafi liwe endelevu. Sasa watangazie wavuvi wako kwamba tukija mara nyingine tukikuta hii hali tutafunga huu mwaro. Sawa eh? Tutaufunga. Sisi tukiwa ni sababu ya kuiua hii bahari, vizazi vinavyokuja visiione, mimi sitakuwa sehemu ya ajenda hii. Sawa eh? Mheshimiwa Rais kila siku mnamsikia anavyohimiza juu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Tumeelewana? Nyie mmeletwa hapa na halmashauri kama walinzi na sehemu ya watumishi. Lengo lenu ni kulinda bahari, sio kulinda mtu. Hifadhi ya bahari ni pamoja na kuhakikisha taka haziendi baharini. Nguo, sijui mifuko ya nailoni, plastiki, chupa haziendi baharini. Zikienda kule, samaki akiingia akiwa mdogo, akienda kule akakaa akiwa mkubwa hawezi kutoka. Kwa hiyo mnaua mazalia ya samaki. Tumeelewana? Kwa hiyo niwaombe chonde chonde, leo tumepita. Nikipita tena nikiona pako hivi, kwa kweli tutafungia ili eneo. Sawa eh?
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa jiji la Tanga Dr. Stephen Mwandambo amesema elimu ya utunzaji mazingira inatakiwa iendelee kutolewa kwa wavuvi, huku mwenyekiti wa mazingira Hamis Saidi akawataka wafanyabiashara kushiriki katika kufanya usafi katika soko hilo kila Jumamosi.
Haya ndiyo mambo ambayo anatakiwa wavuvi kuelimishwa na kujua, kwa sababu wanajua kabisa kwamba haya ni makaa ya samaki yasiyooza, wanakuja kutupa kwenye maji ili yachukuliwe na maji yaondoke na mkondo. Kwa mfano saizi maji ya kukula, lakini kishafika mchana maji yanafika mpaka maeneo haya. Sasa ndicho ambacho wao wanajivunia kwamba baada ya kuweka yakiondoka na maji panakuwa pasafi tena. Sasa hii ndio elimu ambayo tunawapa kila siku, lazima wajue namna ya kutunza mazingira, tunze hizi takataka kwa ajili ya kwenda kuzitupa. Sasa kumekuwa na shida kwa sababu labda viongozi tukae nao watusaidie namna ya kusimamia. Sio rahisi sana mkuu kusema unaweza kashinda huku kila siku kwenye soko moja tu. Kwa hiyo tukiacha elimu kwao, najua wao watakuwa na uelewa nini cha kufanya kila siku. Fursa hii pia kumpongeza kiongozi wetu mkuu wa wilaya kwa kushiriki nasi leo. Tumefanya kazi kubwa ya kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Mambo alikuwa anafanya kutunza mazingira, sisi leo tunayafanya kwa vitendo. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa sababu tumefanya usafi pale Deep Sea, mahali ambapo sisi tunaenda kupata kitoweo kila siku. Kwa maana yake tumejihakikishia usalama wa chakula tunachokula. Niwapongeze sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Othman Saidi, ni mwenyekiti wa mazingira katika mwaro wetu wa Deep Sea. Tunashukuru sana kwa kuungana na mkuu wa wilaya kwa kufanya usafi katika soko letu la Deep Sea pamoja na wananchi mbalimbali, vitengo mbalimbali. Kwa kweli tumehamasika na watu wamehamasika, mng'aro wetu ulikuwa vizuri sana na tumefanya usafi wa kutosha. Wafanyabiashara wenzetu kwanza tumechukua hatua ya kuandika majina wote ambao hakuhudhuria na taarifa wanazo. Kwa hiyo tunaambia kama wenzetu wasifanye shughuli hizo mpaka hiyo faini walipe, alafu wasibweteke kwamba siku akipata taarifa wasihudhurie katika mng'aro wetu wa Deep Sea. Ni hamasa kubwa katika kuhudhuria. Tunaochafua mazingira ni sisi ambao wafanyabiashara. Kwa hiyo nasisitiza sana, siku akipata taarifa hizo tushirikiane kwa hali na mali.
Nao watoto hawakubaki nyuma katika kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi ninaitwa Aisha Zulfikar. Leo nimefurahi kufanya usafi wa mazingira na mazoezi katika kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naambia watoto wenzangu washiriki katika shughuli kama hizi za jamii.
Jina langu ni Zainab Zulfikar. Leo nimefurahi kufanya mazoezi na usafi katika kumuenzi baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Nawaambia watoto wenzangu shiriki katika shughuli za kijamii.
Pamela Chaula, Tanga TV.